Tumshangilie Yesu kama tunaweza. Kama tunaweza tumshangilie Bwana. Vigelegele kwa Yesu. Mtu anaweza kuimba na Yesu kama amepata. Alafu akamshangilia Yesu vizuri. Haleluya.
Wale watu
Wa Mungu hapa na Mungu ninaamini atakwenda kutuhudumia siku ya leo. Haleluya.
Amen.
Ninaomba tusome kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili 6 mstari wa 6. Haleluya. Nitasoma. Neno la Mungu linasema, mtu wa Mungu akasema, kiliangukia wapi? Akamwonesha mahali, akakata kijiti, akatupa pale pale, chuma kikaelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni habari ya mtu mmoja alikuwa ni nabii. Alipokuwa akitembea na watoto wake au alipokuwa akitembea na watumishi wa Mungu. Wale watumishi wa Mungu mmoja wao akawa ameazima shoka la Mama Ana, na lile shoka lilikuwa sio la kwake. Katika kukata boriti, bahati mbaya lile shoka likakatika na likadumbukia kwenye mto Yordan. Akasema, mama yangu Mungu, sijajua. Angekuwa ni Mchaga angeongea Kichaga, angekuwa ni Mnyakyusa angeongea Kinyakyusa, angekuwa ni mtu wa Musoma angeongea Kimusoma. Lakini pointi ni kwamba ilifika hatua yani hana sei. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sikiliza, anasema ole wangu, ole wangu, Bwana wangu, hii shoka ilikuwa si ya kwangu, hii shoka ilikuwa ya Mama Ana. Sikiliza, mtumishi wa Mungu anamuuliza, hii shoka ilidondokea wapi? Akachukua kijiti. The point, akachukua kijiti. Alipochukua kijiti akadondoshea mahali ambapo ile shoka ilikuwa imedondoka. Baada ya kudondosha kile kijiti, kile shoka ilitoka chini.
Hallelujah. Yes.
Jambo gani umekaa nalo hapa ambalo Mungu hawezi? Ikiwa Mungu ana dimension ya kuweza kutoa chuma kizito kupandisha juu ya maji, je, ni lipi gumu mbele za Bwana wa majeshi? Je, ni lipi gumu mbele ya Bwana wa majeshi? Je, ni lipi gumu ambalo linamshinda Kristo?
Hallelujah.
Haleluya. Tatizo watoto wa Mungu tujatambua utambulisho wetu.
Hallelujah.
Hiyo ndio shida tuliyokuwa nayo. Sikiliza, ukijijua kwamba wewe ni mtoto wa fulani, utatembea kama mtoto wa fulani, unaishi kama mtoto wa fulani, unakula kama mtoto wa fulani, unaishi kama mtoto wa fulani. Niliwahi kusikia wimbo wa mtu mmoja anasema Yesu ni mbabe, kwa hiyo the way anavyotembea anatembea kibabe. Why? Because baba yake ni mbabe.
Makofi vigelegele. Polisa.
Sikiliza, usipojua baba yako ni nani, ni rahisi kutembea kinyonge, ni rahisi kutembea kinyonge. Usipomjua Kristo ni nani katika maisha yako, ni rahisi kuteseka na magonjwa, ni rahisi ndoa yako kuingia katika tabu, ni rahisi kutokupata kazi. Lakini baada ya kumjua ambaye ni baba yako anaitwa nani, ndiyo ambaye Sikiliza. Petro alikuwa na nini? Alikuwa na mtumbwi. Petro alikuwa na ndoano, lakini alikuwa hana Yesu. Baada ya kupata Yesu, nini kilitokea? Akasema, toka kwangu, mimi ni mdhambi. The problem, watu wengi ambao tuko hapa hatujajua kiwango cha huyu Yesu anavyotendaga kazi. Tatizo sio kazi. Tatizo hujamjua Yesu kuwa ni nani katika maisha yako. Baada ya kumjua Yesu ni nani katika maisha yako, Mungu anabadilisha watu. Mungu anabadilisha vitu. Sikiliza, alikuwa na mvuvi mmoja, alikuwa akivua, akaenda akafanya kazi tena ya kuchosha usiku kucha. Kama wewe ulienda Machengo, ulifungua biashara, biashara ikafa. Ulienda ukauza mkaa na mkaa ukakataliwa. Ulienda ukafungua genge, genge likakataliwa. Ni kazi ya
Chosha. Umefanya kazi ya kuchosha, umekuwa kama Petro. Sikiliza, ulikuwa na biashara lakini ulikuwa na Yesu, ulikuwa hauna Yesu. Leo hii ninakuomba mahali ulipo, mpokee Yesu abadilishe maisha yako, mpokee Yesu abadilishe maisha yako. Baada ya kubadilisha maisha yako, matokeo utayaona.
Hallelujah. Amen. The problem sio kwamba matokeo hayapo. Shida ni kwamba matokeo hayapo, lakini mleta matokeo tujambeba kwenye mioyo. Ndiyo changamoto tuliyokuwa nayo. Jioni hii ya leo, kubali.
Sema.
Sikiliza, tatizo kubwa, huyu mbeba matokeo watu hawajambeba kwa kiwango kinachostahili. Ndio maana jioni hii ya leo kama Dreamers Gospel Church we are here kukwambia anayeleta matokeo, anayeleta ndoa, anayeleta uzima wa milele, anayeleta afya yuko hapa.
Sema, sema, sema.
Yuko hapa. Yuko hapa. Sikiliza, yeye ni niko ambaye niko, hatishiki na chochote. Changamoto uliyokuwa nayo ni kwa sababu hakumbeba Mungu katika kiwango kinachostahili, lakini ungembeba Mungu kwa kiwango ambacho Mungu anastahili kwenye maisha yako, usingekuwa hapo, usingekuwa hapo, usingekuwa hapo, usingekuwa hapo. Ningekukuta Dar es Salaam, ningekukuta Kariakoo, ningekukuta Kariakoo. Na leo hii Bwana wa majeshi tunakwenda kumbeba mzima mzima, yaani tunafunga moja kamba, hatumfungi kwenye kamba, tunamfunga mioyoni, tunatembea naye. Mwaka 2023 matokeo tunayaona. Mwaka 2023 hatutajuta tena, ajali hazitatokea, mabaya sio sehemu yetu, changamoto sio sehemu yetu, shida sio sehemu yetu. Kama unanielewa, hebu mpegeze jirani yako nielewe. Watu kama Daudi alipokuwa anachunga kondoo hakujijua kama ni mfalme. Alipokuwa anachunga kondoo hakujijua kama ni mfalme. Majira ya Bwana yalipofika, upako wa Bwana alipofika, ukamvuta namna hiyo, akamkimbiza, ukampiga sawa sawa. Ninaona anakimbia.
Ikulu moja hiyo. Twende, twende, twende.
Twende ukikaa hapo kwenye shida ya muda mrefu, kwenye taabu ya muda mrefu, kwenye changamoto ya ugonjwa wa muda mrefu, ninaona upako wa Bwana. Neno la Mungu linasema kile kitabu, kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume 10:38, upako wa Roho Mtakatifu uliposhuka kwa Yesu, Yesu akaanza kutenda miujiza. Upako wa Kristo uwe juu yako leo, uwe juu yako leo, uwe juu yako leo. Chochote hakitagoma tena, hakitakataa tena. Sikiliza, vitu kukataa ni kawaida, kwa sababu katika ufalme kuna kitu kinaitwa itifaki ya ufalme. Sema itifaki ya ufalme.
Itifaki ya ufalme.
Itifaki ya ufalme. Itifaki ya ufalme. Usipomjua mfalme wako hautoboi. Kwa sababu pale mlangoni wanamshika kama huyu kaka, wanamuuliza wewe wa nani? Mimi wa Daudi. Wewe wa nani? Mimi wa Yesu. Twende twende. Wewe ni wa Yesu. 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 Watakushika mkononi, watakunyakua, watakuambia kwenda kwenye nyumba za Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sikiliza, itifaki ya ufalme ni kujua wewe ni mtoto wa nani, kujitambua kwanza. Nataka nikupe story, mtumishi wa Mungu Serujana. Palikuwa na mtu mmoja alikuwa anafuga kondoo, lakini katika pita pita zake akakutana na simba. Akasema, lakini kwa nini simchukue simba? Akamchukua yule simba akiwa bado ni mdogo, akaanza Kuishi na simba pamoja na kondoo. Alipokuwa akiishi katika haya maeneo, nini kilichotokea? Yule wakati kondoo wanaenda kunywa maji na yule simba alikuwa anaenda kunywa maji. Sasa changamoto iliyotokea, huyu hawa kondoo waga wanaogopaga masimba makubwa, wakawa wanakimbia. Siku ya kwanza walikimbia, siku ya pili walikimbia. Yule simba siku ya tatu walipotaka kukimbia akasema, mbona kama hawa ninaowakimbia mimi nafanana nao, mbona kama hawa ninaowakimbia mimi ni rangi yao, mbona baraka za Mungu ziko kwako, mbona sura yako na Mungu vinafanana, mbona nywele zako ni uumbaji wa Mungu, mbona hata miguu uliyokuwa nayo ndio iliyopuliziwa pumzi na Bwana. Huyu mtu alikuwa na maswali kama haya, lakini akawa anasema, sikiliza, yule simba akasema, mbona hao ninawakimbia kama nafanana nao, mbona kama nafanana nao. Sikiliza, iko siku isiyozaniwa yule mtu akuwakimbia tena wale simba, akasema mimi nafanana na hawa, wewe unafanana na baraka, wewe unafanana na neema. Ni sawa sawa, walichanganya maji na mafuta, mafuta yanaondoka na maji ya uzima ni wewe, na maji ya uzima ni wewe, na Mungu wa uzima yuko ndani yako, na baraka za uzima ziko ndani yako, na uwezo wa uzima uko ndani yako.
Oh yes, ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza changamoto. Okay. Let me tell you the story. Ngoja nikwambie kitu. Huyu jamaa aliyekuwa anafuga kondoo, alipokuwa anafuga hizi kondoo, akawa amechanganya na nini? Simba. Hawa wana simba na kondoo actually hawezi kukaa pamoja. Ni sawa sawa wewe na wachawi hamwezi kukaa pamoja. Wewe na magonjwa hamwezi kukaa pamoja. Wewe na umaskini hamwezi kukaa pamoja. Wewe na viharusi hamwezi kukaa pamoja. Ndicho kilichotokea. Ndicho kilichotokea. Sikiliza niseme. Sikiliza niseme. Sikiliza niseme. Kilichotokea, yule simba akasema mimi ni mwana simba, na tunasema kama ni simba, kwa nini nawachukia hawa ambao ninafanana nao? Sikiliza. Akasema leo siwakimbii.
Yes.
Akaja kujua wale ambao hawakimbii, alikuwa anawakimbia siku zote, ndio walikuwa ndio msaada wake, ndio walikuwa ni ndugu zake. Tunaandaga mikutano ya injili kama hivi, watu wanakimbia, wanaondoka bila kujua ya kwamba baraka za Mungu ziko hapa. Sikiliza, Mungu alikuwa na mpango hapo katikati kuachilia magonjwa na vifo, ili watumishi kama hao wasimame kwenye mikutano, wasimame kwenye makaburi, waanze kuhubiria injili. Ndio ilikuwa si mlikuwa mnataka muokoke, lakini hilo mimi namuomba Bwana abadilishe katika ulimwengu wa roho. Tutaanza kwenda mikutanoni, tutaanza kwenda kanisani, maana sisi ni watoto wa
Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Yule simba alipojua kwamba hawa simba ninafanana nao, akaamua kutembea nao. Sikiliza, yule mfugaji wa kondoo akasema, nilijua huyu mtu nimemshika ni kwa kitambo tu, ni kwa kitambo tu. Hata mimi ninajua aliyekukamata wewe katika tatizo la kutokuzaa, aliyekukamata wewe katika tatizo la kutokuinuka kiuchumi, ni swala la muda, na muda umefika. Machinjio ya shetani, majira yamefika, ni hapa hapa, hapa hapa, kwenye viwanja hivi utaenda kumwona Kristo akikuhudumia leo. Majira yamefika, saa imefika, utukufu wa Bwana unaenda kuingia ndani ya nyumba yetu. Mara nyingi sana baba, watu wanaogopa, wanaogopa watu na wanaogopa kwa nini?
Ndio. Ndio.
Kwa sababu shetani anawawekea hofu. Sikiliza, kitendo cha kukaa ndani, kitendo cha kukaa ndani ya nyumba hii, halafu kuna kanisa pembeni na hauendi kanisani, manake shetani alikuwa na mkakati na wewe kabisa, alikuwa na mkakati na wewe, na huo mkakati ilikuwa ni kukuua, ilikuwa ni kukuchinja. Sikiliza, Biblia inasema, sikiliza, Biblia inasema popote watapokusanyika wakiwa wawili au watatu, mimi Jehova ninayeokoa, ninayeponya, ninayeinua, nipo katikati ya hawa watu, nipo katikati ya hawa watu. Naona Mungu akikaa
Katikati ya pembezoni mwa kiti cha mtu mmoja, na leo jioni anaondoka. Alikuja na uvimbe, uvimbe unaondoka. Alikuja na tatizo, tatizo linaondoka. Alikuja na shida, shida inaondoka. Kwa nini? Kwa sababu Jehova is here. Kristo yupo hapa, yupo hapa, mfalme wa kweli, asiyependa magonjwa, asiyependa huzuni, yupo hapa.
Oh yes. Tuliza. Yeah.
Huyu baba alipokuwa anamwambia mtumishi, mtumishi, shoka sio ya kwangu. Wakristo leo wana madeni, wana madeni mpaka kwenye ndoa, wengine wana madeni mpaka kwenye SACCOS, wamekopa. Yani imefika majira baba, hawa watu wana madeni, yani magonjwa yanawadai.
Ni kweli.
Sikiliza baba, hawa watu wanadaiwa na watu wengi, lakini Bwana leo ndani hai pepo na wengine wako huku, watumishi wa Mungu, tunaulizia mikono wako iko wapi tuifungue? Tunaulizia habari yuko wapi wewe?
Yes. Asante Yesu.
Sikiliza, changamoto kubwa ya watu, changamoto kubwa ya watu wanaamini sana katika matatizo kuliko kuamini katika Mungu. Sikiliza, Biblia inasema katika kitabu kile cha Yohana 1:12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliitao jina lake. Sikiliza, the point ni kwamba tunahitaji matokeo, tunamhitaji na Yesu. Tunahitaji kazi, tunamhitaji na Yesu. Mungu anajua kwamba kuna kazi. Mungu anajua kuna sehemu zingine akikupa kazi ambao wanaofanya kazi hapo ni wachawi, na hujafikia level za kuomba kiasi kwamba ukaweza kutikisa ulimwengu wa roho. Hata hivyo Mungu akupi kazi, maana najua umezungukwa na watu wenye wivu ambao katika ulimwengu wa roho ni rahisi kukuua. Kuna baraka zingine hazitokuja mpaka umempokea Yesu. Kuna baraka zingine hazitokuja mpaka umeokoka. Baraka zingine hazitokuja mpaka umejua kuomba. Kuna baraka zingine hazitokuja mpaka umemjua Baba wa kweli.
Nakuelewa, nakuelewa nabii.
Changamoto kubwa tuliyokuwa nayo, watu, changamoto tuliyokuwa nayo, tunamhitaji Mungu lakini tuna, yaani unajua Mungu ni kama, anyway, nisaidie watu wawili, watu wawili, njoo njoo, watu wawili, njoo, njoo watu wawili, njoo. Yes. Huyu ni mtu na huyu ni mtu. Tutangulize kaka hapa mbele. Yaani huyu ni kazi na huyu sasa ndo, yani huyu ndo ukuta. Halafu mimi nataka niende kazi, nikaipate kazi. Kazi ni yule kule dada, na mimi ni huyu hapa jamani, ukuta amenizuia, na ukuta siwezi nikauvuka pasipokuwa na nguvu ya maombi. Siwezi nikauvuka ukuta pasipo kujua kuomba. Siwezi nikauvuka ukuta pasipo kumjua Mungu. Siwezi nikauvuka ukuta pasipo kumwamini Kristo. Siwezi nikauvuka ukuta bila kujua neno. Siwezi nikauvuka ukuta bila kumjua Mungu wa kweli. Sikiliza, huu ni ukuta, nikienda kuutikisa unaniambia wewe unanitikisa una nini? Ndio maana mapepo mengine wanasema wewe una nini? Kwa sababu huyu jamaa ukiniangalia ndani sijabeba dimension ya kiroho, sijambeba Mungu wa kweli, sijabeba neno la kweli, sijambeba Mungu wa kweli. Sikiliza, Mungu wa kweli hapatikani kwenda kanisani Jumapili na Ijumaa. Mungu wa kweli anapatikana katika magoti na kwenda kwenye hekalu la Mungu. Mungu wa kweli hapatikani.
Yes.
Sikiliza, Mungu wa kweli hapatikani. Sikiliza, Mungu wa kweli hapatikani kwa kwenda Jumapili kila siku. Mungu wa kweli anapatikana katika dimension ya kiroho, katika maombi. Na Mungu anapopatikana katika maombi, anataka sasa wewe uwe ni mtoto wake, ili unapoomba unajua unasemaje? Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Kumbe tunamwita nani? Baba yetu. Oh, tunayemwita yeye ni Baba, sisi ni watoto. Kwa hiyo tukienda mbele za Bwana tunasema Baba, ina shida na kazi. Huyu tunapoenda kwenye haya malango, huyu jamaa anaondoka, maana anajua kupata kazi ni haki yangu. Ni huyu dada. Ninaipata hiyo kazi.
Umebeba ndani nini? Umebeba ndani kinachokurepresent katika ulimwengu wa roho. Lazima umembeba Mungu wa kweli, lazima umembeba Yesu mzima mzima. Ukimbeba Yesu mzima mzima, unapoenda malango ya ikulu, ikulu inafunguka. Unapoenda kwenye malango ya kazi, kazi zinakufungukia.
Sikiliza, neno la Mungu linasema wale waliompokea Mungu walifanyika kuwa ni watoto wa Mungu. Nikiwa mtoto wa Mungu, sikiliza, nina uhalali wa kwenda kurithi hizi baraka. Oh, come on. Sikiliza, huyu mtoto akiwa ni wa kwangu, sikiliza, nikinunua gari, gari ni la kwake. Huyu mtoto nikiwa na nyumba, hii nyumba ya kwangu ni huyu mtoto. Nikiwa na chochote cha kwangu ni cha huyu mtoto, kwa sababu huyu mtoto katika ulimwengu wa roho DNA yake na ya kwangu viko pamoja. Na wewe kama Yesu, sikiliza, wako wapi watu walio hai? Wako wapi watu walio hai wanaopiga makofi, wanaomshangilia Bwana, wanaomshangilia Bwana, wanaomshangilia Bwana? Yeah. Sawa.
Sikiliza, kama tukiwa watoto wa Mungu, tukiwa watoto wa Mungu, tuna uhalali wa kuishi baraka za Mungu. Kwa sababu gani tuna uhalali? Sisi majina yetu yameandikwa katika kitabu cha wale ambao ni watoto wa Mungu. Kwa hiyo ninapoenda kuomba kazi sipati shida, ninamwambia Baba, ni majira yamefika, I have certificate, nina certificate, nina diploma, nina hiki, ninaenda kuomba kazi. Mnamwambia Baba, sio tu swala la kazi, ninamwambia Baba, hata swala la kuanzisha kibanda nje na biashara yangu itakuwa ni swala linalokutegemea wewe. Unasema mtumishi, unaongea habari ya watu wenye kazi. Mungu si wa watu wenye kazi tu. Mungu ni wa watu ambao hata ambao hawana kazi. Ndio maana Biblia inasema yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Hakuna mtu mwenye mwili hapa. Nione mtu mwenye mwili akipunga mikono namna hii. Nione mtu mwenye mwili akipunga mikono namna hii. Nione mtu mwenye mwili akisema niko hapa. Ya. Sikiliza, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, shetani ambacho huwa anafanya, anajaribu kutuondoshea uhalali wa sisi wa kuwa karibu na Mungu. Nisikilize, ngoja niombe maji, nipate maji ya mtu ambaye ni mazima kabisa. Unaona haya maji, unaona haya maji, haya maji si yako nusu, si yako nusu, tunaona ni yako nusu. Haya maji ukitikisa hivi yanatikisika, lakini yakijaa yanatikisika, hayatikisiki. Kwa hiyo kumbe hata sisi tunapokwenda kwa Mungu inatakiwa tuwe na imani full, tuwe na Yesu full. Majaribu yakija yatatutikisa, hatutikisiki, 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 hatutikisiki. Kwa nini hatutikisiki? Kwa sababu tumejaa holiness, tumejaa damu ya Yesu, tumejaa neno, tumejaa ishara, tumejaa neno, tumejaa huruma, tumejaa baraka. Sikiliza, nilichomwambia shetani, ulifeli kama ulikuwa na uwezo, ulikuwa na uwezo wa kunimaliza siku ya kwanza wakati nakuja duniani. Baada ya kumpokea Yesu, ulifeli. Hauwezi. Shetani kuna muda anapiga, shetani kuna muda anapiga, lakini tunapodondoka namna hii tunasikia tu Baba anakwambia ujapoanguka mara saba, mwenye haki anaapia kama hivi kwenye baba yake, anakuwa ni kama mwana mpotevu, anakuwa ni kama mwana mpotevu. Alipoona dhambi, alipoona chakula kimeisha, hana fedha, akasema ninakaaje hapa Nala na sina kazi? Ninakaaje hapa Nala sina mashamba? Ninakaaje hapa Nala sijajenga? Ninakaaje hapa Nala sijaoa? Ni kama mwana mpotevu aliyechukua mali zake akaziharibu, lakini aliporudi kwa Bwana, sikiliza baba yake alivyosema. Akasema yule mwana akamwambia, ni heri ulifanye hata wewe mmoja kati ya wafanyakazi. Baba yake alikuwa akimsubiri langoni, alikuwa akimsubiri langoni, alikuwa akimsubiri kama hapa, alikuwa akimsubiri kama hapa, anamsubiri atatokea huku au atatokea huku, atatokea kulia au atatokea kushoto. Ulipokuwa unakuja, baba alikuwa amekuandalia vazi zuri la kitani.
Cha thamani. Na hilo vazi tuna maana ni kama amekuandalia tunu kwenye maisha. Watu hawajamjua Kristo, na ndio maana yani maisha yao yamekuwa magumu, lakini baada ya kurudi kwa baba ambaye ni baba wa mwana mpotevu, unakutana na vazi lako. Ninaliona vazi la ndoa yako liko mlangoni, ndani ya vazi.